Wamekuwa wa baraka sana na yani nawapenda tu. Mungu awabariki. Tuwapongeze kwa makofi mazuri. Nishukuru Mungu kwa sababu ya Jifunze Biblia Group. Wamekuwa wa baraka. Yaani nikianza kutaja mambo ni mengi sana, lakini siwezi kuyamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tangia wakati tulianza mkutano hapa na wao hadi siku ya leo. Nakumbuka sana kaka mkuu, dada mkuu, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awatendee mambo makuu. Na bila kusahau nishukuru sana baba yangu ambaye ni pacha yangu pamoja na mchungaji mama, Mungu awabariki sana. Kwa hakika wamenitunza. Tangia siku ambayo nimekuja nafikiria nimeongeza kama kilo 3 sasa. Nikirudi Kenya lazima nirudi gym kila siku kufanya zoezi, si ndio? Si mnaona nimeongeza? Bwana Yesu asifiwe. Basi neema ya Bwana iwatoshe. Pigia Yesu makofi mazuri kwa sababu ya baba yetu na mama yetu. Uniondolee majivuno, ukomeshe kiburi, utawale akili zangu. Mungu anaishi, ifundishe roho yangu habari za mbingu, sikizeni kizazi changu, Mungu anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu hili likawe ni ombi letu, likawe ni ombi letu la kila siku. Umwambie Bwana wa mabwana, ukaniondolee majivuno, ukomeshe kiburi. Bwana wa majeshi, usaidie moyo wangu, unifunze habari za mbingu, nijue jinsi ya kukufuata, na sisi zote tukajue ya kwamba Yesu yuko karibu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Tukanyenyekee kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu ametupa, ikawe ni baraka sana katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Kwa hakika kufikisha huduma mahala ambao huduma hii imefika sio jambo rahisi. Nimewafahamu sana hawa watumishi wa Mungu tokea kule kwa naita Majambi, kule kanisa lilikuwa pande ile, na imekuwa ni baraka. Na ninajua ya kwamba wamekutana na milima, wamekutana na mabonde, inaweza kuwa ya kwamba hawataji, lakini kufika mahala hapa imegharimu neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba tukazidi kunyenyekea. Ninajua ya kwamba watumishi wa Mungu wanazo baraka. Kule Kenya wamekuwa baraka sana. Hakuna mtoto wangu kule kanisani ajui baba na mama, wanawajua vizuri sana kwa sababu ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi nasema ya kwamba tuzidi kunyenyekea na Mungu wetu atatusaidia. Kuna jambo moja baba ametaja mahali hapa na likaguza moyo wangu sana. Wakati unapoona watu wanaingia katika kanisa, katika huduma, usiwanene vibaya, usiwainukie, usiwasengenye, wapende kwa moyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye hatakuja na kiatu kizuri kwa sababu ya kwamba shida tu imemkalia. Kuna mwingine hatakuja nafasi ambayo ni nzuri ya kupendeza, labda unaona ya kwamba istahili kuja kanisani, lakini ndani ya moyo wake ameamua kumtafuta Bwana Yesu. Kuna siku moja nilikuwa ninasifu, naongoza sifa hapa mbele, na nikirudi kuketi chini naangalia kiatu changu kimepanua mdomo hivi, yaani hapa kimeshararuka, na ninakosa shilingi 5 tu za kule Kenya. Shilingi 5 ni kama 100 ya hapa Tanzania. Nakosa hiyo pesa ya kushonesha kiatu, na ninakuja mimi ni mwimbaji hapa mbele wa sifa, ninasifu, kanisa lote linaona ya kwamba kuna kiatu kimepanua mdomo, lakini sikukata tamaa. Wakati huo ningeangalia ile shida, ama mtu angeniambia kwamba wewe usikujange na hii kiatu, ningetoa ingine wapi? Maana kama nakosa hata shilingi 5 ya kushonesha. Kwa hivyo tupendane na Mungu atatupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uniondolee majivuno, ukomeshe kiburi, utawale akili zangu. Mungu anaishi, ifundishe roho yangu habari za mbingu, sikizeni kizazi changu. Mungu anaishi. Tunaye Mungu anaishi, sema haleluya. Sema tunaye Mungu anaishi.
Ninao muda mfupi sana na Mungu wetu atatubariki. Katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 12, 13 na 14. Exodus chapter 14 verse 12, 13 and 14. Kitabu ni cha Kutoka 14 mstari wake wa 12, 13 na 14. Naomba tukasome. Basi katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 12 teremka, neno linasema hivi: neno ili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya hili neno. Naomba utukufu wako na nguvu zako na wingu la neema yako ikashuke mahala hapa, ukazungumze na watu wako, ukanitumie kama chombo kwa muda mfupi. Jitukuze na sifa zikurudie. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen. Basi neno ambalo tulilosoma liliandikwa ama ni habari inaelezea wakati wana wa Israeli walikuwa wametoka katika nchi ya Misri wakielekea kule Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaongelelea hapa mlango wa 14 katika kitabu cha Kutoka kuhusu wakati walipofika katika bahari ya Shamu. Wakafika mahala pale, wakaona hii ni bahari iliyo mbele yetu, hatujui tutavuka namna gani, hatujui tutafika upande ule mwingine namna gani. Wakatazama upande mwingine wakaona ni milima, wakatazama upande mwingine wakaona ni jangwa tu, hakuna pahali pa kuvukia. Wakatazama nyuma, wakamuona Farao, wakamuona pamoja na jeshi la Wamisri wanawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa mahala pale, wakatazama wakaona ni kifo sasa. Wakaanza kunungunika katika maisha yao, wakaanza kumlalamikia Musa, kama vile wakati mwingine huwa tunalalamika, tunanungunika mbele ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu nimekuwa nikimwombea, nikiomba aniombee kwa sababu ya hili, lakini hanipendi. Niliambia mtumishi wa Mungu napitia haya, lakini ni kama alisahau. Niliambia mtumishi baba yetu ya kwamba kuna mambo mawili matatu, lakini ni kama hashughuliki. Nilimwambia mtumishi wa Mungu nikija kanisani kuna watu wananisema, lakini hakusimama kunitetea. Nilimwambia mtumishi wa Mungu nikija kanisani kuna watu wananinena vibaya, hawataki kuniona, ni kama hawataki kunitetea. Unakuwa na roho ya kulalamika, kunungunika. Wana wa Israeli wakashikwa na roho ya kunungunika. Wanamwambia Musa, umetutoa kule ambao tulikuwa tunakula matango. Napenda sana hiyo neno, maana nilijua matango wakati nilikuja hapa. Kule Kenya ukisema matango hakuna mtu ataelewa unasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ya kwamba umetuachisha kule tunakula matango na tikitiki maji. Inaitwa tikitiki maji ama tikiti maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema umetutoa pale, umetuletea tufe hapa jangwani. Je, hakuna makaburi kule Misri tuliotoka? Hakuna roho mbaya kama ya kunungunika ukiwa katika nyumba ya Bwana. Hakuna kitu kibaya kama roho ya kunungunika wakati wewe umeokoka. Heri weke kunungunika kando. Mungu wetu hashindwi, Mungu wetu hachelewi, Mungu wetu hana kipingamizi cha kumpinga yeye. Hata wakati hali zinaonekana haziko sawa, jua tu atashuka, atatenda.
Hata wakati mambo yanaonekana ni magumu, jua ya kwamba ataingililia, atafanya mambo kuwa sawa. Hata wakati hali zinakaa ni kama hakuna upenyo, hakuna suluhisho, jua yeye anabaki kuwa Mungu, sio kama mwanadamu. Wakanena pale mstari wa 12, wakamwambia, je, hatukukuambia tukiwa kule Misri? Hili neno tulilirudia tukiwa kule Misri, tukakwambia ya kwamba heri tuendelee kuwa watumwa, tuendelee kuwatumikia Wamisri. Hebu angalia jirani yako, muulize, wewe, ati turudi kule kwa Wamisri tuendelee kuwatumikia? Tuendelee kuwatumikia Wamisri, tuwe watumwa? Hapana. Angalia jirani yako kwa macho makali, mwambie huko nilitoka na sirudi tena. Wakaanza kumwambia mtumishi wa Mungu Musa, wanamwambia ya kwamba je, hatukukuambia ya kwamba heri tungekaa kule tuendelee kuwa watumwa tuwatumikie Wamisri kuliko kuja kufia hapa jangwani? Niko na habari juu ya maisha yako siku ya leo, hautakufia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Hautakufia katika hiyo jangwa. Nilikuambia Jumapili vile ambavyo tulipata ajali. Kama Mungu aliniokoa kutoka ajali ambaye iliua dereva na mwenzake hapo hapo, na wale wengine wakifikishwa hospitali wanakufa, mwingine akifikishwa hospitali anakufa, na nikabaki peke yangu. Huyo Mungu atakubakisha. Haijalishi ni nini ambayo inakupinga, haijalishi ni nini inapigana na maisha yako, tunaye Mungu anaishi. Wacha kulalamika ati wazee hawakuniombea, ati kanisa unajua ya kwamba mimi sioni upendo, nimegojeka, na hata hujaambia yeyote uligojeka. Hawana habari wewe ni mgonjwa. Unasema kuumwa eh? Hawana habari ya kwamba unaumwa eh? Na unaanza kusema ninaona hii kanisa haina upendo, hakuna mtu yeyote amekuja kuniangalia, sijaona wazee wa kanisa, sijaona mchungaji. Wacha kulalamika. Wakati unaumwa, Mungu yuko hapa anasema ninakuja, unapona. Wakati mambo ni mazito, Mungu yuko pale atatenda. Hakuna jambo linashindikana kwa Mungu wetu. Sema ndio. Wana wa Israeli wakaanza kulalamika, ni kama watu hawajui wanaenda wapi. Unajua kuna wakati tunaanza kusahau ya kwamba tunaenda kwenye uzima wa milele. Unafika pahali unatazama, huu nilifutwa kazi, sasa nimekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, sioni nikipata kazi tena. Unaanza kulalamika, unasema hata yeye ile siku nilikuwa mlevi, ninalewa, ninajisahau. Wacha kurudi Misri, Yesu yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha kutamani yale mambo ambayo ulikuwa unafanya kabla hujaokoka. Hata kama hali inaonekana ngumu, na kuambia kwamba hivi karibuni mambo yatakuwa sawa. Tunaye Mungu ambaye anatosha. Tunaye Mungu ambaye anatenda. Tunaye Mungu anafungua njia. Nilikwambia vyenye Mungu alinisaidia baada ya ajali nikaanza kujenga. Sasa watu wanaona jamaa anakuja amefungwa mkono na anajenga nyumba, wakaanza kusema kwamba jamaa huyu anajenga, hii ni kanisa ama anajenga? Maana wanaona nyumba ni kubwa, hawajazoea kule katika kijiji tunajenga nyumba kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya moyo wangu nasema hawa watu walikuwa wanaangalia mke wangu wakati ninaoa, naambia mke wangu, sasa siuoleke na mtu kama wewe tu. Sasa huyu ukioleka na huyu akikuoa, sijui kama hiyo ndio Kiswahili nzuri, akikuoa mtakuwa mnakula nini? Wewe unafikiria mtu kama mimi nimekosa chakula kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nyumba imeanza kujengwa, najua wengine wanasema kwamba inaonekana huyu ameungana na Freemason, hawezi jenga nyumba kama hii. Huyu mtu inaonekana ya kwamba anajiunganisha na mapepo na vitu kama hizo ili kujenga nyumba kama hii. Lakini wale walikuwa wanasema kwamba mchungaji wa aina gani hata hajajenga. Bwana Yesu asifiwe. Wacha waongee, hata waseme nini, endelea mbele. Waseme ya kwamba afya yako imesoroteka.
Mungu anajua hali unayopitia. Wewe unaenda Kanani, unajua mahali unaenda. Wachana na wale wanaoongea wakuzuii njia. Mungu aliona hiyo jambo ikitaka kuingia Joshua, akamwambia Joshua, sikia nikwambie, hapata kuwa mtu wa kusimama njiani pako. Kama wewe umeokoka, hakuna mtu wa kusimama njiani pako. Kama wewe umeokoka, hakuna mchawi wa kusimama njiani pako. Kama wewe umeokoka uko pamoja na Yesu, hakuna mganga wa kusimama njiani pako. Kwa nini uanze kunung'unika ati biashara yangu iendelee? Ni kama ni vile ambavyo tumekaa bila kufunga kule kanisani ndio biashara yangu iendelee. Hapana, mwamini Bwana Yesu. Sema hata kama leo sikuuza, kesho nitauza. Kama leo sikupata faida, kesho nitapata faida. Nilikuambia kuna kitu kimoja kinakosekana katika ulimwengu wote, lakini kinapatikana kwa walokole, wale watu waliookoka. Hiyo ni tumaini. Sisi tuna tumaini ya kuishi kesho. Kama Bwana Yesu atakuwa amerudi kesho, tutakuwa hapa tukisema haleluya, mubarikiwe, nataka kusafiri Kenya. Tutakuwa hapa tukisema haleluya, Mungu azidi kukubariki mtumishi wa Mungu, na sisi tunabaki tunamtumikia Bwana Yesu, maana tunayo tumaini ya kuishi. Tumepewa tumaini. Neno linasema sitakufa, nitaishi kutangaza kazi ya Bwana. Hiyo ni tumaini iko ndani yetu. Wewe wacha kufa tumaini, wacha kunungunika. Wacha kunungunika, wacha kufadhaika. Yule Mungu uliye naye ni Mungu mkuu. Yule Mungu aliye upande wako ni Mungu wa ajabu mnene. Angalia jirani yako mwambie wewe. Mwangalie tu. Angalia jirani yako mwambie wewe, hauko peke yako. Hauko peke yako, uko na Mungu. Hivi ninavyohubiri hapa, sihubiri peke yangu. Ninaye Mungu mahala hapa. Kuna malaika wako mahala hapa. Niliwaambia neno la Mungu linasema ya kwamba malaika wa Mungu wanakita kambi mahali wenye haki wako. Kuna malaika wamekita kambi hapa. Na inaweza kuwa ni wengi kuliko wale watu unaona mahala hapa. Maana kuna malaika wametumwa kwa ajili yako, kuna malaika wako kwa ajili yako, kuna malaika wako kwa ajili yako. Hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi ona mtu anaingia katika nyumba ya Bwana anaokoka, anaachia maisha yake Yesu, anabaki bila tumaini. Kunayo tumaini. Hata katika kitabu cha Ayubu inasema kuna tumaini wakati mti umekatwa, maana utachipuka tena. I wish ningekuwa najua kuelezea Kiswahili vile ambavyo inasema. Yaani ile miti ambayo inamea pale inakuwa mingi na itakauka tena. Inaweza kuwa biashara yako ilikatwa, itamea tena. Inaweza kuwa afya yako ilikatwa, atunaambiwa ya kwamba uko na kansa. Kansa tunaita nini? Saratani. Wanasema uko na saratani. Nataka nikuambia kwamba inapita. Sema saratani sio sehemu yangu. Ugonjwa wa kisukari sio sehemu yangu. Blood pressure sio sehemu yangu. Ukimwi sio sehemu yangu. Ninapona na kuendelea mbele. Sema ndio. Ati watu wanakutisha huko wanasema ya kwamba sijui ya kaka mama ati alioleka na bwana huyu. Huyu ndiye alimuoa tu, tutaona wataenda wapi. Waambie utaenda, utanunua magari, utajenga nyumba, wakitazama wakiona. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali chochote kiwe kizuizi, usinungunike. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakubariki. Hapo mstari wa 13 napenda sana. Watumishi wa Mungu wananena tu neno tu kidogo na inakuwa ni maajabu, miujiza inatendeka. Wamenungunika wana wa Israeli. Musa anasimama anawaambia kwamba sikizeni watu wa Israeli. Muamini Mungu, muone wokovu atakaowaletea siku ya leo. Maana hawa wa Misri, hawa maadui, hawa wachawi, haya mapepo, hii mizimu, hii majini mnayoyaona leo hamutayaona tena milele.
Hamtawaona tena milele, maana Mungu atawapigania nanyi mtakuwa na amani. Hiyo shida unayopitia Mungu atakupigania, utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Biashara wakati zinafilisika, sisi watumishi wa Mungu tunasimama tunasema ya kwamba hata kama za wengine zimefilisika, yangu haijafilisika. Inaweza kuwa ya kwamba upati watu wakuja kununua, lakini amini Bwana wa majeshi anawatuma, wako njiani. Ndoa za wengine zikivunjika, zikisambaratika, amini yako haitasambaratika. Watoto wakikosa masomo, wasipoendelea, hata kama ni hicho kijiji hakuna watoto wanasoma, wanapenya mpaka university. Sema wangu ni utofauti, wangu wanao Bwana Yesu, wangu wana Mungu ambaye anayeishi, lazima watapenya. Bwana Yesu asifiwe. Musa akawaambia hamtawaona hawa maadui tena milele. Mungu atawapigania nanyi mtakuwa na amani. Natangaza siku ya leo, Mungu atawapigania nanyi mtakuwa na amani. Haijalishi hali unayopitia, Mungu atakupigania, utapata amani. Wacha kunungunika, wacha kufadhaika, wacha kunungunika, wacha kuteseka, wacha kuogopa. Tunaye Mungu anaweza yote. Musa kumaliza kuwaambia, akaambiwa na Mungu, ni kwa nini hao wana wa Israeli wananinungunikia? Waambie wapige hatua, waanze mwendo. Inua mikono yako juu ya bahari, inua fimbo yako juu ya bahari ya Shamu, ukaifungue bahari wakaweze kupita. Mtumishi wa Mungu anaposimama akasema ya kwamba oh, na kuwe na njia, akanyosha fimbo, njia ikapatikana katikati ya bahari ya Shamu, njia ambayo imekauka. Wakapita, wakapita, yaani upande huu ni maji, upande huu ni maji. Naona wengine walikuwa wanajiuliza, oh, na hii bahari ikirudiana tena maisha yetu kwisha. Wakafika pale ng'ambo. Wakifika ng'ambo, tunaona waimbaji wakaanza kuinuliwa. Waimbaji wanaitwa akina Miriamu. Oh, haleluya! Fadhili zako ni za milele, fadhili zake ni za milele, ni Mungu wa neema. Fadhili zake ni za milele, ni Mungu anayeponya. Fadhili zake ni za milele, ni Mungu anatajirisha. Fadhili zake ni za milele, ni Mungu ainua wafu. Fadhili zake ni za milele. Shukuru Bwana, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Acha kunung'unika, tuko karibu kuvuka pande ile nyingine. Utaanza kuimba wimbo mpya. Simama kwa miguu yako. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hebu nyosha mikono yako juu mbele za Bwana Bwana. Mwambie Bwana ni asante, wewe ni Mungu mwaminifu. Ee Baba, niondolee roho ya kunungunika.
Haleluya.
Roho ya kulalamika niondolee, Bwana wa majeshi. Nisaidie kujua uko pamoja nami, nisaidie kujua ya kwamba utatenda, maana wewe ni Mungu mkuu. Oh, haleluya! Sante Bwana wa majeshi. Nyosha mikono yako juu kabisa kwa jina la Yesu. Inaweza kuwa uko mahala pale unasema, Baba, nataka kuona msaada wako juu ya maisha yangu. Kimbia hapa mbele, tuamini Mungu pamoja na watumishi wa Mungu. In the name of Jesus. Unasema, Bwana wa mabwana, kuna mahali ambao nimekuwa nikisikia moyo wangu umefinyika. Mungu nisaidie nisilalamike. Ninataka nikuone wewe ambao ulifungua bahari ya Shamu. Fungua, fungua bahari iliyo mbele yangu. Fungua Bwana wa mabwana ukaweze kunivukisha. Mwambie Baba nisaidie, nyosha mikono yako juu. Ela babo ya para baba boseka. Oh Yesu.
Niliona ya kwamba kuna wanawake wanatumika kule nje kukamata wanaume wale ambao ni walevi, wale wanaokunywa pombe kule. Kuna madawa wanadunga watu ili wawapokonye pesa, hela walizo nazo. Nataka hiyo jambo kama kanisa tukatae. Ninajua ya kwamba kuna wengine wa familia zetu hapa ni walevi, wanakunywa pombe. Mungu atashughulika. Hebu nyosha tu mikono yako ukanene tu pahali popote ulipo, kataa kila roho yote ya kishetani ambayo inatumika kunasa watu kupitia ulevi.
Jina la Yesu. Wewe Baba,
Tunakataa, tunapinga katika jina la Yesu. Tunasambaratisha huo utawala wa kuzimu, tunasambaratisha huo utawala wa devil worshippers ambao wanakamata wanaume katika maeneo haya katika jina la Yesu.
yako wewe ni
Tunavunja utawala wa giza, tunavunja kila jela, tunavunja kila utawala wa kuzimu katika jina la Yesu. Tunaomba ulinzi juu ya ndugu zetu, tunaomba ulinzi juu ya maisha yao, tunaomba ukombozi, tunaomba uhuru, tunaomba wokovu juu ya maisha yao.
Baba, Baba simama, Baba udhihirisho wako
Pazingire Bwana mabwana, familia zetu kwa damu ya Yesu.
pokea heshima Bwana,
Tawala jidhihirishe, ikajulikane wewe ni Mungu mkuu.
kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba na kuamini.
Tazama kilio cha watu wako na ukatende, maana wewe ni Mungu.
Haleluya, haleluya, amen.
Uinuliwe na utukuzwe, maana wewe ni Jehova. Sante Yesu.